Mudathiri Yahya katika kiwango bora sana. Huyu ni Zanzibar Finest Mudathiri Abbas Yahya, moja kati ya wachezaji ambao wako katika kiwango bora sana katika ile klabu ya Yanga, na of course amekuwa ni mchezaji ambaye pengine haimbwi kama vile ambavyo wanaimbwa wachezaji wengine hususan wakina Pacome Zouzoua na wachezaji wengine mfano wakina Stephane Aziz Ki, lakini uhalisia kwa sasa mchezaji ambaye anafanya vizuri zaidi si mwingine ni bwana mdogo huyu Mudathiri Yahya, jezi namba 27 mgongoni, amekuwa akihudumu ndani ya klabu ya Yanga na kufanya maajabu mengi ambayo yameamua mechi nyingi sana ambazo amezicheza Young Africans, na ikumbuka kwamba moja kati ya mechi ambazo aliziamua na zikawasaidia Yanga kupata pointi tatu muhimu msimu huu ni mechi ile dhidi ya Namungo pale katika uwanja wa Chamazi Complex jijini Dar es Salaam, dakika za mwisho kabisa anayepatia Young Africans bao la ushindi na kufanikiwa kuchukua pointi tatu muhimu katika mchezo huo. Na hapana shaka katika michezo kadhaa ambayo amecheza hivi sasa amekuwa na mfululizo wa kufunga magoli mengi tofauti tofauti, akifunga katika uwezo na weledi mkubwa sana, na kimsingi hiyo ndio silaha kubwa kwa sasa yuko ndani ya klabu ya Yanga. Uwepo wa Mudathiri Yahya of course umekuwa na positive impact katika ndani ya timu hiyo, na hapana shaka watu wamekuwa wakijiuliza maswali mengi sana juu ya aina yake ya ushangiliaji ambayo amekuwa akifanya mara nyingi, ambao ama mara zote ambavyo anapokuwa anafunga magoli ni ile style ya ushangiliaji ya kuonyesha kama anapiga simu, anampigia nani hiyo simu na ana lengo gani la kupiga hiyo simu. Leo tutakusanua na tutakujuza mengi ambayo hauyafahamu juu ya style hiyo ya ushangiliaji wa Mudathiri Yahya wa kupiga simu. Yeye katika interview ambayo alifanya na Young TV juzi ama siku kadhaa zilizopita, katika mara baada ya kutamatika kwa mchezo dhidi ya CR Belouizdad, alieleza kwamba hiyo ni simu ambayo anampigia mke wake nyumbani na familia yake nyumbani, kwani mara nyingi amekuwa akiwa mbali na familia yake. Hivyo basi wakati ana score, pindi ambapo anakuwa na score goal, anawakumbusha kwamba anawasalimia nyumbani, na ni kitu ambacho mara nyingi amekuwa akikifanya hivyo ndani ya uwanja, na of course ni kitu kizuri kimsingi kwa namna moja ama nyingine, akijaribu kuonyesha of course vitu ambavyo anaweza kuvifanya yeye kama mchezaji, na hapana shaka ni katika mwendelezo mzuri wa kuonyesha mchezo wa mpira ni mchezo wa hisia kiasi gani. Watu wakafika mbali zaidi wakisema ya kwamba anaowapigia simu ni Azam Football Club, klabu ambayo ilimtema na klabu ambayo haikuwahi kumtakia mema katika maisha yake ya soka. Maneno ambayo pengine yamekuwa ni kama of course ni yanaleta sintofahamu kwa namna moja ama nyingine, kwani ni style ya ushangiliaji ambayo amekuwa nayo kasi na imempa umaarufu hivi sasa ambavyo yupo ndani ya Dar es Salaam Young Africans. Na kimsingi watu wengi pia akafika mbali kuelezea kwamba hiyo ni style ya ushangiliaji ambayo anampigia simu Faisal Salum Abdalla akimwambia ama akijaribu kumthibitishia utofauti wa kiubora alionao kati ya Mudathiri Yahya na Faisal Salum Abdalla. Na hili ni gunzo na ni topic ambayo iko mezani mpaka hivi sasa bado haijapatikana majibu. Nani mchezaji bora wa Kizanzibari hadi kufikia hivi sasa katika ligi kuu soka Tanzania bara, ni Faisal Salum Abdalla ama ni Mudathiri?